Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi kweli kweli kwa Zailisa. Baada ya Zailisa bwana kuwa amejibu kuhusiana na ile issue ambayo iliweza kutokea siku ya jana, TBC kuposti picha zake ambazo zinamuonesha design kama usoni alikuwa amebabuka. Watu wanasema ni kwa sababu Zailisa anatumia sana cream. So watu wakaanza kusema zile picha ambazo aliziposti TBC ni tofauti na zile picha ambazo waga anaziposti Zailisa kwenye mitandao yake ya kijamii. Hata pia kuna picha za Posh Queen pia ziliweza kupostiwa na vitu kama hivyo. Sasa Zailisa baada ya kuona watu wengi wamemcheka na nini, amekuja na kuambia hivi.
Unaambiwa sasa hivi mjini ni nyota, lilia nyota ndugu yangu, usililia uzuri wala handsome boy. Unaweza ndugu yangu mdambalipsi kama vile unachinja na kuku wa kafara, lakini bado nyota yako sionekane mjini. Tena watu mnachafua watu mitandaoni, mnawakebei, mnawakejeri, lakini nyota zimewaka babu. Tunazungumza nyota yako kipofu haioni, nyota yako bubu ndugu yangu haiongei, nyota yako ya shamba kufuatana na nzi. Lakini nikwambie tu mwafulani, unavyozidi kunichafua mwenzio brand inazidi kupanda. Tena nikwambie tu nyota yako ndugu yangu imeuzwa, maana haijapangishwa. Maana ungekopo halali ndugu yangu, sasa hivi ungekuwa unauza vitumbua mjini. Lakini ndugu yangu ndio hodari wa kuchamba watu mitandaoni, ndio hodari wa kuchafua watu mitandaoni. Unalala wapi? Sawa, mtunzaji mzuri ndugu yangu kwenye mashughuli, lakini nyota yako ni ya wapi? Kweli ndugu yangu unatumia sima macho matatu, je, unalala wapi? Unaambiwa sasa hivi mjini ni nyota.
Sasa baada ya kuwa ameposti hiyo video, naona comment za waja hapa ni nyingi kweli kweli, ambapo yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema why nisi swipe. By the way, Zailisa alikuja tu na kuandika kwamba don't swipe, ambapo ukiswipe ndo unakutana na hiyo video. Yakaja akasema why nisi swipe jamani, ningesikiaje hilo neno brand linavyotajwa. Huyu akaja akasema kwamba hajavaa sidilia kweli huyu. Yakaja akasema kwamba umewajibu kisomi sana. Yakaja akasema kwamba nitashangaa kama kuna dada bado hajapata pochi kali kutoka kwangu. Yakaja akasema pia kwamba mbona kama wanichamba mimi Zailisa. Sasa kwamba TBC imezua mambo jamani. Huyu akaja akasema kwamba unalala wapi? Hili swali lazima ukasirika isee. Yakaja akasema kumekucha. Kwa sababu kwamba Zailisa umeanza lini kutuchamba lakini dada. Yakaja akasema pia kwamba kuna mtu kakukera sio bule. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndio mtuma atuchambe Zailisa. Yakaja akasema kwamba mama tuhurumie kipenzi. Yakaja akasema kwamba tunachambwa, nimecheka kweli ila akaongea ukweli. Yakaja akasema kwamba kama nyota na izime kabisa, lakini kama Manara hapana. Ana maana gani huyo? Okay, anasema kwamba kama nyota na izime kabisa, lakini kama Manara hapana. Huyu akaja akasema kwamba na wewe mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo, kupooza, UTI sugu, pressure, kisukari, hormone balance, upungufu wa nguvu za kiume, uume kusinyaa, kushindwa kufanya tendo la ndoa ipasavyo, kutoshika mimba au mimba kuharibika, uzito mkubwa na mengineyo mengi. Anasema kwamba ni kwako mzazi wako, ndugu yako, basi mpe taarifa na umsaidie pia kuchukua namba kwenye bio na utupigie. Okoa maisha yako na ya mwenzako. Jamani. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Shebela wa taifa, kwa sababu kwamba Zai ujumbe umefika dada. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zainabu mtagi kwamba tutagi sehemu umenunua hiyo nguo. Anasema kwamba Zainabu tutagi sehemu umenunua hiyo nguo, lakini akaonyesha kwamba tutagie sehemu ulionunua hiyo nguo. Huyu akaja akasema jamani, naombeni mnisamee nilichokiposti Insta. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuna siri kubwa sana ya mafanikio katika asili na jadi ya mtu, mizimu na maruhani, sio uchawi wala nguvu mbaya kama mnavyoamini. Akaja sasa kwamba waambie hao watu wazima hovyo kutwa kujichekesha chekesha pasipo kuchekeshwa.
Yakaja akasema mwamba tena akome kama ziwa la huyo kwamba mwambie tena akome kama ziwa. Huyo ndiye Zailisa OG mdogo wangu, hawakuwezi. Sasa kwamba jiwe gizani. Mwingine akaja akasema huyu jamaa anakaa naye mtaa mmoja. Haya bwana. By the way ameandika tu jamaa anakaa naye mtaa mmoja ni libwabwa. Sasa Aptadi akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba unaonekana unanijua sana kwa sababu uliingia reba wewe chapati ya maji. Eti unaonekana unanijua sana kwa sababu uliingia reba wewe chapati ya maji. Kwa sababu kwamba hilo jibu tu akashushia na Pepsi ya baridi. Akaja sasa pia kwamba kuache kidogo. Kwa sababu kwamba basi haya anasema kwamba na wewe pia ni bwabwa, mwana mabwabwa wote unawajua. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mwanamke anachamba kama mwanamke, kwamba mwanamke anachamba kama mwanamke. Akaja akasema rudia ulichokiandika mzee. By the way alikuwa anataka kuandika kwamba mwanaume anachamba kama mwanamke. Akaja akasema he, by the way ni Lisa. Amekuja na kumwambia he, ambako Zailisa akamwambia hebu niache bwana. Aliskela akaja akamwambia kwamba unalala wapi? Zailisa akaja akasema unakaa wapi? Akaja akasema kwamba wi Zailisa, hiyo slide ya mwisho nimeipenda zaidi, nitumie WhatsApp. Zailisa akaja akasema wewe tena. Prisigrami akaja akasema kwamba Mwarabu. Zailisa akamwambia kwamba naenda kama twiga la Kiarabu. Akaja akasema pia kwamba asante. Sasa kwamba kuna kamera ya Zailisa na kamera ya TBC, ukweli na uhakika. Akaja akasema mjini ni nyota, uzuri hauna issue. Akaja kwamba mdogo wake Dida huyu hapa jamani, pambe. Akaja akasema pia kwamba anayemtaka huyu Aptadi Official na mgawa bure mie.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.